Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo kisiasa, kisha baadaye kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa nafanya uchanganuzi moja kwa moja. Baada ya rais wa tano katika taifa letu la Kenya, Rais William Ruto kubadilisha na kuteua mawaziri wapya katika serikali ya Kenya Kwanza, wandani wa Raila Odinga hawajaridhika kufuatia mazungumzo yao katika mitandao ya kijamii. Ni ishara tosha wana ODM katika chama cha Raila Odinga wameona sasa huenda sasa penye imefika watajiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo iliweza kuundwa kwa na serikali kwa jina Broad Based Government. Lakini vile wamezungumza wamejiondoa tayari, vile wameanza kusema. Kabla niseme ni akina nani na walisema kivipi, kisha baadaye hii inamaanisha nini, naomba kushukuru wale ambao mnanitazama mahali popote mlipo. Huyu Mwenyezi Mungu anabariki wengine, nanyi awakumbuke akaweze kuwabariki. Na ikiwa unatazama, niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu tuendelee zaidi. Mwakilishi wa wodi ya Kileleshwa ambaye ni mwana ODM na alichaguliwa kupitia chama cha ODM kwa jina Robert Alai ameweza kuandika katika mtandao wa X akisema hivi: Former President Uhuru has brought his A team to push the perennial opposition politicians. Sikiza hapo sasa. Hey. Yaani Uhuru Kenyatta ameleta timu yake ile ya kwanza to push, ili kusukuma perennial opposition politicians back to the opposition. Yaani underline the words back to the opposition. Hapo sasa akaendelea kusema hivi: Baba is idealistic and a wanted face of Kenya. Okay? Anamsifu hapo baba. Baba wants Kenya as he has imagined it. Okay. It exists in an ideal world. Everyone else is selfishly tribal. Umesikiza hapo? Eti kila mmoja ako na ubinafsi wa ukabila. Okay? Ni sawa. There is no way Baba will crack this team. Ehe. Baba and Kalonzo, sikiza sasa. Baba and Kalonzo are back to the opposition. Yaani Raila Odinga na Kalonzo Musyoka sasa baada ya uteuzi mpya kufanywa watarudi katika mrengo wa upinzani. Na kuna ingine aliweza kuweka hapo akaandika kwamba Awuoro break bread. Ilikuwa anamaanisha broad based government. Sasa hiyo sasa imekatika. Na sasa kulingana na mazungumzo yake, kile ambacho nimetoa hapo ni kusema kwamba Uhuru Kenyatta ameleta timu ile ya kwanza ili kusukuma wanasiasa wa chama cha ODM back to opposition, na sasa Kalonzo Musyoka na Baba watakuwa pamoja. Hiyo ni ishara tosha Raila atatoka kwa serikali ya William Ruto ili waungane tena na Kalonzo Musyoka katika mrengo wa upinzani. Sijui kama badala ya kuwish Well, kwa wale ambao waliweza kuteuliwa, lakini kile ambacho wanaandika ni tofauti. Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti, naye aliweza kuandika hivi katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter: "Mutahi Kagwe fresh from COVID-19 menace straight into mnyamba wa ng'ombe vaccination. Congratulations to new appointees." Ay. Sasa matamshi haya yanamaanisha nini? Point number one. Raila Odinga hajaridhika na uteuzi wa mawaziri wapya katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa nini? Huenda baadhi ya wana ODM walikuwa wanatarajia kwamba Junet Mohamed angechaguliwa kuchukua kiti cha uwaziri katika wizara ya usalama wa ndani. Maana tumekuwa tukimwona Junet Mohamed akiisifu serikali ya William Ruto, na kuna wakati alisema ya kwamba anazungumza kwa sababu yeye anatumia mdomo wake. Wale ambao wanaendelea kumlaumu wamwachane, kwa sababu kuna wakati ilisemekana ya kwamba my dress my choice, naye akasema ya kwamba mdomo ni yake, hiyo ndiyo siasa yake anaendelea kuifanya. Na ilifika wakati akasema penye imefika, hata hakuna vile serikali inaweza zuia kufanya maendeleo kwa sababu ya kufanya public participation hapa na pale. Imefika wakati kama uamuzi umetolewa na the head of state, anastahili kuendelea na sio kupitia mipangilio ingine ya kisheria. Sasa amekuwa akidefend William Ruto angaa amuhurumie, amkabidhi nafasi ya kuwa waziri, kwa sababu nakumbuka vizuri mbunge wa ODM kutoka Kisii County, kuna wakati ni wa Nyaribari Masaba, yes, Manduku, alisema ya kwamba ikiwezekana Junet Mohamed atakabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza baada ya Profesa Kithure Kindiki kuteuliwa kuwa naibu rais. Sasa hii ni ishara tosha hawajaridhika na vile uteuzi ulifanywa na Rais William Ruto, kumaanisha kukutana kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto, ODM walikasirika kwa sababu wanaona kwamba kuna viti vingine walikuwa wanadai serikalini kwa sababu waliweza kusaidia serikali kumsukuma aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua nyumbani. Sasa walikuwa wanadai haki yao baada ya kushirikiana na Kenya Kwanza, wakabidhiwe nafasi nyingi zaidi serikalini, jambo ambalo limekiuka ama limekiukwa baada ya uteuzi kufanywa. Ikumbukwe kwamba Mutahi Kagwe alikuwa mwandani wa Uhuru Kenyatta na sasa hivi ni mwandani na alikuwa waziri wa wizara ya afya wakati huo, akachaguliwa kuwa waziri katika serikali ya William Ruto katika wizara ya kilimo. Lee Kinyanjui alikuwa gavana katika kaunti ile ya Nakuru, sasa hivi amekabidhiwa nafasi ya kuwa waziri wa wizara ya trade. William Kabogo alikuwa gavana naye Kiambu, naye akachaguliwa kuwa waziri wa mawasiliano. Hii ni ishara tosha ODM watajiondoa kutoka serikali ya William Ruto kwa sababu hawajaridhika kufuatia mazungumzo yao. Badala ya kusema congratulations, kile ambacho wanaandika ni tofauti. What do you think? Raila Odinga ataendelea kusalia serikalini ama atajiondoa kwa sababu his boys wamezungumza? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Tukutane in the next video. Bye bye for now.